Tunaendelea Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia, Mheshimiwa Zuena Othman Bushiri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 203 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zuena Athmani Bushiri, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jukumu la kuunganisha umeme kwenye minara ya mawasiliano ya simu nchini ikiwemo ile iliyojengwa kwa ruzuku ya serikali ni jukumu la watoa huduma. Hii ni pamoja na gharama za kuunganisha umeme na kuendesha minara husika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kusimamia huduma za mawasiliano nchini kwa kuhakikisha huduma zinazotolewa zinakidhi matakwa ya leseni zilizotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Bushiri.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa katika wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro kuna kata ambazo hazina mawasiliano mpaka wananchi wapande juu ya miti ndio wapate mawasiliano, na kata hizo zina changamoto ya kuvamiwa na tembo mara kwa mara. Je, nini kauli ya serikali ya kuwasaidia wananchi hao kupata mawasiliano ili wanapopata matatizo waweze kutoa taarifa? Swali langu la pili, je, ni lini serikali itadhibiti wizi wa fedha za wananchi kwa kupitia simu, kwa kuwa tatizo hili limekuwa ni changamoto kubwa sana katika nchi hii? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zuena Athmani Bushiri, mbunge viti maalum Kilimanjaro kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Zuena kwa kazi kubwa ya kuwatetea wana Kilimanjaro katika masuala ya mawasiliano. Mheshimiwa Zuena alifanya ziara katika tarafa ya Jipendae na akatujulisha serikali na tukapokea malalamiko hayo ambayo ni changamoto na serikali tukaifanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kata ambazo Mheshimiwa Zuena amezitaja, kata ya Kwakoa, Kilya, Tohola pamoja na kata ya Kibisini tayari zimeingizwa kwenye utaratibu wa kupatiwa huduma ya mawasiliano. Lakini katika eneo ambalo linaenda katika lango la hifadhi ya Mkomazi pia na yenyewe serikali inatarajia kuingia mkataba na TTCL ili iweze kufikisha huduma ya mawasiliano katika eneo hilo. Swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali haiwezi kupuuza malalamiko ya wananchi. Swala la wizi kwenye masuala ya simu na fedha za wananchi katika mitandao ya simu, nipende kusema jambo moja Mheshimiwa Naibu Spika. Huduma ya mawasiliano ina wadau watatu. Tuna watoa huduma, tuna watumiaji wa huduma na kuna serikali. Serikali kazi yake ni kuhakikisha kwamba watoa huduma wanatoa huduma katika mazingira rafiki, lakini na watumiaji wa huduma wanapata huduma ambayo inaendana na haki ambazo wanazitumia. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutoa maelekezo kwa TCRA kufanyia kazi malalamiko ya wananchi ili kujiridhisha na changamoto jinsi ambavyo ilivyo na kuhakikisha kwamba tunatoa majibu kwa wananchi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kigua.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri, ni lini kata ya Mkindi, kata ya Masagaru, kata ya Kwekivu na Kimbe vijiji hivi vitapita minara kwa ajili ya mawasiliano kwa ajili ya wananchi wa maeneo hayo? Asante sana.
Mheshimiwa Kigua.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi huu wa tano serikali inatarajia kuingia mkataba na watoa huduma ili kuweza kufikisha huduma ya mawasiliano katika maeneo 763. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile serikali imeshaanza kufanya tathmini katika vijiji 2116 vitakavyokamilika.
Serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kufikisha huduma ya mawasiliano vikiwemo vijiji na kata ambazo Mheshimiwa mbunge amevitaja. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.